Najua tu kwamba umezikwa. Hamna bwana, bwana hamna bwana, sio na nini. Umeona, mtu hawezi kukubali ukweli hata siku moja. Umeona? Na kuna bosi mwingine tena ndio hivyo, nilikuwa nime katika harakati za kiroho nikamkuta yupo amewekwa jalalani, sawa, kwenye jalala takataka, yamewekwa jalalani. Umeona? Nikamtoa kisha nikamwambia. Umeona? Nitaka nisimwambie, lakini nikaona huyu ataona mabadiliko, lakini hawezi akafanya nini, hakaelewa ni nani amefanya. Na ndio kuna wakati nikabidi niwe nafanyaje, nianze kusema yale mambo ambayo yanafanyika, kwa sababu unajua mishahara ni midogo. Kuna watu wengine wana misukule ndani, kuna watu wengine wanaua wafanyakazi wenzao, wanatoa misukule wanaweka ndani, mradi tu apate cheo, aendelee kupata wafanya kazi, aendelee kupata pesa. Wewe unadhani anapata pesa? Wewe unadhani unaona mambo yake yanaenda, ni mfanyakazi mwenzio, unaona mambo yake yanaenda, unadhani anategemea mshahara, kumbe ndani ana mtu akienda ndani kwenye chumba chake huko anakuta hela ziko wapi? Ziko chini au kwenye begi huko kuna hela. Anachukua, wewe unadhani anategemea mshahara, lakini mshahara hautoshi, wewe mwenyewe mshahara haukutoshi. Ukimuuliza atakwambia nina duka langu sijui wapi, na kumbe ni uongo. Umeona? Mambo kama haya watu wanawatoa watu misukule. Wanaua wengine. Umeona? Wengine ndo kama hivyo, unafanya kazi unajiona kwamba uko sawa, kumbe umeshachukuliwa msukule, umewekwa jalalani au umewekwa dukani kwa mtu, wewe unafanya kazi na unafanya kazi. Mambo yako yote hayaendi. Umeona? Kwa sasa yeye huyo bosi nikamwambia, ikabidi nimwambie, maana yake nilitaka nisimwambie, lakini ikabidi nimwambie. Nikamwambia mzee, ulikuwa na matatizo sana, ulikuwa umewekwa jalalani. Sasa fikiri mtu akiwekwa jalalani anakuaje? Kuna mafanikio hapo? Kuna maendeleo hapo? Nikamwambia madhara yake unajua nini? Yaani hauwezi ukapanda cheo wala kuongezwa mshahara. Sawa? Na mambo yako hayawezi yakaenda. Hivyo ulivyo na unabaki kuwa hivyo hivyo. Akasema kweli bwana, kweli, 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 kweli. Aise kweli nimeshaidiwa sana, nimeshaidiwa, lakini nikifika nashangaa nafasi wanapewa watu wengine na nini. Nikamwambia sasa kuanzia leo, sawa, nafasi unayostahili utaipata. Sema kweli? Nikamwambia ndio hivyo. Basi sasa kumtaja jina. Basi baada ya muda wiki moja akanifuata akasema, vipi mbona bado? Nikamwambia bwana, nimekwambia utaona, subiri, yaliyopita yamepita. Yaani mambo ambayo yameshapita achana nayo, subiri vinavyokuja, yaani vinavyokuja havitakupita. Sawa? Akasema sawa. Kweli katika hilo kilichotokea ni kwamba uongozi ulibadilishwa kila sehemu. Umeona? Ukatengwa, ukawekwa hivyo, akapanganywa kila kitu, akapata nafasi. Umeona? Maana yake wewe una miaka 5, lakini anakuja mtu leo anapata nafasi, wewe umekaa tu pale pale ulipo. Wanakuambia tu tutakuhamisha, tutakusogeza, lakini hawakusogezi. Akija mgeni anapewa nafasi ambayo ulikuwa ulistahili. Amen. Kwa vitu vya namna hiyo ndio kilichokuwa kimetokea. Baada ya hiyo kupangaranywa hivyo, akawa amepata nafasi. Nikamuuliza vipi, unasemaje? Akasema ha, nimeona. Nikamwambia sawa, haina shida. Umeona? Kwa hiyo wako wengi sana, wengine ni wachawi, washirikina, mabosi, wafanyakazi. Yote hayo nikisema nianze kukutajia majina hapa, aisee, ni wengi, wengine huwezi kuwajua. Kwa hiyo acha tu tukuelekeze kwa namna hiyo tu, tuwaache. Sawa. Amen. Sasa kuna siku waliniita wakaniambia tunataka tuambie wafanyakazi. Kuna mabosi waliniita wakaniambia, bwana, tunataka tuambie wafanyakazi wa humu nani na nani ni mchawi. Sasa fulani vipi? Naambia fulani ni mchawi, fulani anaenda kwa mganga, sio mchawi ila anaenda kwa waganga, fulani ni mchawi na ana 1 2 3, fulani anaenda kwa waganga, sio mchawi, fulani, yani wote nikawa nimewaambia. Na fulani nikamwambia hamna uchawi, huyo ni kiburi tu, jeuri. Umeona? Lakini sio kama unajua watu wengine wakiona kwamba wewe unajiamini sana, wanajua ni mchawi. Umeona? Kwani anajiamini sana, sio nani, vitu kama hivyo. Na nikamwambia huyu haendi kwa mganga, wala nini, wala sio mchawi, wala yani sio mchawi wala sio mshirikina, ni jeuri. Sawa, ni jeuri. Ni jeuri, umeona? Vitu vya namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimewaambia, elezea watu wote pale, umeona? Kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Na kuna mabosi kabisa wengine wamejiungamanisha na kuzimu kabisa, nishakuta mpaka kuzimu. Wapo, umeona, hapo hapo. Umeona? Wapo kabisa. Na kuna mmoja ndo alikuwa, unajua mimi kama mteule, lakini nilikuwa sijafahamu kama mteule. Mimi na uchawi hatuelewani kabisa. Yaani hata uchawi na gani, ukifanya uchawi tu ninajua. Yaani ukinifanya uchawi tu nimeshajua. Mimi na uchawi niko tofauti. Sawa. Japo kwa zamani tulikuwa tunaenda tunapelekwa, lakini tulikuwa hatujajua. Yaani issue iko hivyo, sawa. Kwa hiyo kama ni mwanamke ananifanyia nitajua. Sawa. Kama ni mtu nitajua. Sawa. Sasa kuna bosi alikuwa anafanya huo uchawi. Yaani alikuwa ni mgeni lakini anafanya ili watu tumkubali. Yaani bosi anaroga watu, anaroga wafanyakazi ili kwamba yeye akiongea watu wote wanamsikilize, akiongea watu wamuogope. Umeona hiyo ya namna hiyo. Lakini sasa mimi kama nilivyosema, mimi sielewani na hivyo vitu. Umeona? Kwa sababu alikuja wakati ni mgeni, akaja pale akajifunza, tukawa tunamuelekeza na nini. Sasa baadaye alipopata nafasi ndo akaenda kuwa anafanya hivyo. Umeona? Ili naye aonekane yumo katika mabosi, kwamba naye anasikilizwa. Umeona? Sasa mimi na hivyo vitu hatupatani. Kwa hiyo alikuwa, yani tulikuwa hatuelewani kabisa. Na kweli watu walikuwa wanamuogopa, wasio na Mungu, wale wengine walikuwa wanamuogopa kweli, lakini kwangu mimi nilikuwa ni hatuelewani. Umeona? Hatuelewani kabisa. Na mpaka siku nikamwambia wale mabosi wengine, nikamwambia bwana, mimi sielewani na huyu mtu kwa sababu ana ushirikina. Umeona? Anataka watu wote wawe chini ya miguu yake. Sasa si kila mtu unaweza kumfanyia hivyo, kumroga awe chini yako. Umeona? Kwa sasa yale madawa ndo anaonekana ni kera, mimi ananiumiza, anaonekana ni kera, ndio maana sitaki hata kumuona. Yaani sitaki hata kumuona kabisa. Umeona? Kwa yale madawa yake anayojipaka, sio anayaoga, sio anafanyaje. Umeona? Ndio akasema, kweli bwana, I say kweli bwana mdau, mdau akijaga hapa asubuhi ananuka maudi, maubani, si manini, yani ananuka kweli kweli, yani hiyo itakuwa kweli bwana. Nikamwambia ndio hivyo. Ndio hivyo, yani mimi yani kwa hiyo mnapoona ni ugomvi unatokea, sema anagombana na bosi, anafanya hivi, basi mjue ni hivyo. Kwake yeye ni hivyo. Sawa. Kwake yeye ni mambo ya namna hiyo. Amen. Na kuna bosi mwingine alikuwa anahitaji cheo, sawa? Anataka cheo, awe mkubwa, watoto wazima wamuogope kiwanda kizima. Japo kwa sasa hivi kwa nafasi yake watu wanamuogopa, lakini anataka kiwanda kizima watu wamuogope, akisema anasema amesema. Umeona? Umeona? Sasa wakati anafanya mambo yake, kila akiyafanya huwa yanaharibika. Na katika kusoma rada zake akakuta ni mimi ndo ninaharibu, kwa sababu nasema mimi ndo niko katika mazingira hayo. Umeona? Kama ulinzi wa eneo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba alikuwa ananifuata usiku yule bosi. Akinifuata akiwa nje ananiona, lakini akinisogelea hanioni. Umeona? Kwa kila siku anafanya hivyo, anakuja ananiona, akifika ndani hanioni. Au akifika mpaka pale kwenye kitanda ananikuta niko sehemu nyingine. Umeona? Kanifuatilia sana, nikasema wewe dawa yako ipo jikoni. Bahati nzuri ndio hivyo, Mungu ameniondoa kabla hajashughulikiwa, sijamshughulikia sawa sawa. Amen. Kama tunavyoona ile habari ya Jude, tulioiona habari ya Jude, yote ni katika hayo hayo. Jude ameokolewa kutoka kwa nini? Kwa mkono wa Mungu, kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Umeona kile ambacho kilimkuta. Umeona? Bila hivyo manake alikuwa tayari anafanywa biashara, angekusha kuwa msukule wa mtu ndani. Amen. Kuna watu wana roho ngumu, wachawi hawacheki. Umeona? Kuna watu wana roho ngumu kweli kweli. Yaani yuko tayari kuua mtu. Umeona, wewe unacheka nao nadhani ni mtu, kumbe sio mtu. Umeona? Kwa hiyo walikuwa tayari wananitambua. Mwishoni hapa walikuwa tayari wameshaanza kujua.
Kwamba huyu ndo mpingamizi wetu, huyu ndo mharibifu wetu, na kuanza kuniwinda kwa kila namna. Lakini yote kwa yote wakawa wamechemka. Amen. Mwisho wa siku wanasema huyu jamaa mchawi sana, mchawi sana, mchawi sana. Kama yule jirani yangu niliyokuambia, niliyopambana naye, amehangaika sana kuroga, mwisho wa siku akaenda kushtaki ofisini, kwa sababu nilikuwa naacha maombi mimi asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Hata nikienda kulala kijijini, sipolala kambini, mimi naacha maombi tu, kompyuta napiga maombi. Inajirudia rudia. Sasa kilikuwa kinamsumbua sana, kinamkera, mambo yake hayaendi. Kwa hiyo alichokifanya ni kwenda kushtaki ofisini, huyu bwana anapiga mziki, mziki watu hatulali na nini. Nikamwambia wewe mziki gani? Mwite mziki gani watu hawalali? Mziki hata nyumba ya pili mtu asikii, unasema ingekuwa napiga mziki kama baba sawa. Akaitwa mjumbe, mjumbe akasema bwana huyu mtu huyu sawa kweli, huyu jirani yake ameniambia, alinieleza nikamwambia. Mjumbe sasa anasema kwamba mimi nilimueleza mjumbe kwamba huyu mtu ni mchawi, kwa hiyo hana lolote analofanya zaidi ya ushirikina tu hapa. Zamani alikuwa vizuri, lakini sasa hivi ameshaingia kwenye uchawi. Umeona? Kwa hiyo mjumbe akafikisha ujumbe hivyo kwamba hiyo kesi nimepata, lakini mwenzake anasema kwamba yeye ni mshirikina, ndio maana yeye anaacha maombi. Umeona? Sasa jamaa alivyoona hivyo akaona kesi itafanyaje, itamgeukia, itamla mwenyewe. Umeona? Na Mungu alikuwa ananipa kile kile, na Mungu ananipa maandiko. Anambia msiwaogope. Msiwaogope. Magomvi yote ya nini, mnagombania nini? Umeona kwenye Yakobo huko. Kwa hiyo alivyoona itamla, akaenda tena kuroga yeye mwenyewe. Kuniroga mimi nisifanyeje, nisiende ofisini. Maana kila nilikuwa naenda ofisini namkuta bosi hayupo, bosi kwenye vikao, bosi hayupo kwenye vikao. Akajua yeye nikienda kuongea atafutwa kazi. Kwa alichokifanya ni kwenda tena kuniroga sasa mimi nisifike ofisini, nisiende ofisini. Kwa tukawa tunapambana. Hasa nikawa nacheka, nikasema sasa wewe umeenda kushtaki mwenyewe, alafu tena unaroga mwenyewe. Nisiende uliko nishtaki. Haya mambo jamani, acheni. Sasa katika hizo pilika pilika za kiwanda, magereza, unaona ni kiwanda lakini ni gereza. Katika roho ni gereza, si kama lilivyo. Kama tunavyoona, unaona ni nyumba lakini katika roho kumbe uko kwenye mbuyu. Unaona ni kanisa lakini katika roho ni soko. Sawa. Umeona hivyo? Umeona au ni gulio. Umeona? Kanisa na katika roho liwe kanisa hivyo hivyo. Nyumba na katika roho nyumba hivyo hivyo. Kiwanda na katika roho kiwe ni kiwanda hicho hicho ambayo maana yake ni kiwanda cha Mungu. Kimeletwa na Mungu kwa mapenzi ya Mungu. Sawa. Na wewe mtu maana yake pesa alizipata kutoka kwa Mungu. Sawa. Kihalali. Lakini pesa za mambo ya ajabu ajabu, pesa za kishetani, mambo mengine ndio matokeo yake hayo. Unaona unafanya hivi kumbe ni kitu kingine. Amen. Pesa za Freemason unanunua gari, unajua ni gari, kumbe umenunua nyoka. Ndio anakutembeza. Amen. Kwa hiyo sasa mara ya mwisho wakati niko kwenye process za kuondoka,